Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه أجمعين. Katika mwendelezo wa darasa zetu za Ribatul Ilmi Sharif, tutakuwa na darasa vile vile la somo la aqida, na kitabu ambacho tutatumia ni kitabu kinachoitwa Hadiyatul Ikhwan bisharhi Aqidatil Iman. Kitabu hichi amekiandika Al-Allama Al-Qadhi Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait, aliyekuwa qadhi wa Unguja. Na kitabu hichi pamoja na kuwa ni kitabu kifupi, si kitabu kirefu, lakini lugha aliyoitumia Al-Habib Umar bin Sumait katika kuelezea masaili ya aqida ni lugha iliyokuwa ni sahala nyepesi, ambayo anaweza akafahamu mtu akifahamishwa kwa mara ya kwanza tu. Kwa hivyo tunaanza kitabu hichi. Anasema muqaddimatun, utangulizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu naanza kusoma kitabu hichi. Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu. Almuttasifu, aliyesifika, fi dhatihi, katika dhati yake, wa sifatihi, na sifa zake, bikulli kamal, kwa kila ukamilifu. Alawwalu bila bidaya, yeye ni wa mwanzo bila ya umwanzo. Wal akhiru bila nihaya, na ni wa mwisho bila ya mwisho, bila ukomo, wala zawal, wala kumalizika. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad, na rehma za Mwenyezi Mungu juu ya bwana wetu Muhammad, khatamil mursalin, mwisho wa mitume, alladhi tadahat binuri hadihi, ambayo imekuwa wazi kwa nuru ya uongofu wake, maalima din, mambo ya dini. Wa ala alihi, na jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, watabiina lahum, na wenye kuwafuata, biihsanin, kwa wema, ila yaumiddin. Amma ba'd, amma ba'da, bismillahi, alhamdulillahi, sala na salamu. Falamma qaddara Allahu liya alauda, anasema Mwenyezi Mungu aliponikadiria kurudi, ila jazirati Ngazija, katika kisiwa cha Ngazija, fi hududi sanat 46 wa 300 alf, katika takriban mwaka 1446, 1346. Raaitu akthara ma yaftatihu tulabu alilmi, nikaona wengi katika wanafunzi wanaanza kusoma masomo yao, maqruatihim, masomo yao, ala al-ashyakhi, kwa mashekhe, fil kitabaini, katika hivi vitabu viwili, almausumaini, yenye kuitwa Irshadi almuslimin wa Aqidati aliman. Waqad sharaha alawwal, na hakika amesherehesha hichi kitabu cha mwanzo Irshadul Muslimin jaddi, babu yangu ambaye ni Alhabib Abu Bakar bin Abdullah bin Sumait, ambaye yeye pia alikuwa ni kadhi hapa Unguja. Kwa hiyo Alhabib Umar bin Sumait yeye alikuwa kadhi Unguja, baba yake vile vile alikuwa ni kadhi Unguja, na babu yake vile vile alikuwa ni kadhi wa Unguja. Bisharhin wajizin, kwa sharhi iliyokuwa fupi, samahu, akaiita At-Tiryaqu an-Nafi' min al-Ama. Fa'amma naf'ahu, ikaenea faida yake, manufaa yake. Wantashara fi akthari buldani sawahil, na ikaenea katika miji mingi ya huko Afrika Mashariki. Walidhalika anna li, basi ikawa kwangu ni lazima, an ashraha athani, nishereheshe hichi kitabu cha pili, khidmatan lililmi sharif, kwa sababu ya kuhudumia ilmu tukufu, wa rajaa an yakuna dhukhran, na kutarajia kuwa ni tegemezi. Faqad jaa ni nabii sallallahu alayhi wasallam, kwani imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu illa min thalath, yanakatika amali yake ila mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bi, au elimu anayonufaika nayo watu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua. Walma'mul min fadlillahi, na inayotarajiwa katika fadhila za Mwenyezi Mungu, an yanfa'a bihi mutali'ahu, anufaika nayo mwenye kutali kitabu hichi, wa an yuthiba alayhi jami'ahu, na apate thawabu mwenye kukusanya. Wasamaituhu, na nimeita hadiyatul ikhwan, kuwa ni zawadi kwa ndugu, Bisharhi aqidati al-iman, kwa kusherehesha aqidatul iman. Wa ha ana dha ashra'u fil maqsud, na hapa mimi naanza katika haya makusudio, biauni al-malik al-ma'bud, kwa kumtegemea kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-musannif, amesema mwenye kitabu cha Aqidatul Iman, bismillahir rahmanir rahim. Ibtada al-musannif bilbasmala, ameanza mwandishi kwa bismillahi. Thumma thanna bilhamdala, kisha akafuatisha na alhamdulillahi. Iqtidaan, kwa nini kafanya hivyo? Kwa kufuata bilkitabi alaziz, kwa kufuatisha Qur'ani. Fa innahu ibtudia biha fi tartib, kwani imeanza Qur'ani imeanza kwa bismillahi katika mpangilio wa zile sura zilivyopangwa. Wa amma fil inzal, ama kuteremshwa Qur'ani, faqad ibtudia biqaulihi ta'ala, bas hakika imeanza kwa kuteremshwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa aya ya mwanzo aliteremshwa mtume ni iqra, lakini kwa utaratibu wa Qur'ani ilivyopangika inaanza na bismillahir rahmanir rahim. Wa amalan, na kufanyia kazi, bi khabar, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin, kila jambo lilokuwa na umuhimu, la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim, halianzi kwa bismillahir rahmanir rahim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, bilhamdulillahi fahuwa abtar, basi hilo litakuwa limekatika. Wa fi riwaya fahuwa ajdham, wa fi riwaya fahuwa aqta. Kuna riwaya tatu, fahuwa abtar, fahuwa ajdham, fahuwa aqta. Anasema wal maana ala kull, na maana yote hayo kuwa ni aqta, abtar, ajdham. Anasema annahu naqisul baraka, kuwa imepungua baraka, haina baraka kitu hicho. Qauluhu dhibalin, hapo aliposema dhibali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, yani dhishani, jambo lenye uzito. Wal umuru dhata shan, na mambo yenye uzito yenye umuhimu, kalubsi thiyab, kama kuvaa nguo, wal akli, na kula, washurb, na kunywa. Maana yake ni yale mambo ambayo mtu anayakusudia kuyafanya. Wa amma safasifa al umur, ama yale mambo ya kipuzipuzi, mambo ambayo yalikuwa ni ya daraja ya chini kabisa, kalkanasi, kama kufagia, wa ghairuhu min al umuri al khasisa, katika mambo ya kipuzi, fala tutlabu al basmalatu alaiha, basi haitakiwi kuleta bismillahi, bali al aula tarkuha, bali ni bora kuacha, ta'dhiman liismi ta'ala, kwa kutukuza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Alhabib Umar bin Sumait ameelezea kwa ufupi sharti za kuanza na bismillahi. Wameeleza maulama, kitu chochote ukitaka kuanzia bismillahi, basi kuanza kwa bismillahi na sharti tatu. Sharti ya kwanza, an la yakuna fi safasi fil umur, hilo jambo lisiwe katika mambo ya kipuuzi kama hivyo alivyotoa mfano wake. Sharti ya pili, an la yakuna dhikran mahdha, kuwa hicho kitu unachotaka kuanzia bismillah isiwe ni dhikr khalis. Mfano unataka kusoma la ilaha illallah, unataka kuzisoma la ilaha illallah 10 au swala za mtume 10, basi unaanza bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Si sunna kuleta bismillah wakati ule, kwa sababu bismillah ni dhikri na la ilaha illallah ni dhikri. Kwa hiyo utakuwa hujaanza na bismillah pale, haisabiki wala hutopata thawabu ya kusema bismillah pale. Na sharti ya tatu, an la yaj'ala shari' lahu mabda'an ghayrahu, na kuwa mwenye sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu na mtume wake asijalie kitu cha kuanzia kisichokuwa bismillah. Mfano sala inaanza kwa takbiratul ihram, Allahu akbar. Kwa hiyo hakuna usunna, na watu wengi sana wanapoanza kuswali huleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah. Hakuna sunna wa kuleta bismillah pale unapoanza kuswali. Unapoanza kuswali unatakiwa utie nia moyoni mwako na uanze kwa takbiratul ihrami, kwa sababu ndiyo mwenye sheria Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuwekea hichi ndio cha kuanzia sala na sio bismillah. Anasema qauluhu abtar, aliposema hapa fahuwa abtar ajdham na mengineyo, anasema ay kal abtar, ni mfano wa abtar. Hudhifa minhu adatu tashbih, imeondoshwa ile zana ya tashbihi. Asili yake maana yake ilikuwa aseme fahuwa kal abtar, lakini imeondoshwa ile tashbih, imefanywa fahuwa abtar. Walkalamu ala albasmala shahir, na tukizungumzia maneno kuhusu bismillah yanajulikana. Fala hajata ila litalati bi, hakuna haja ya kurefusha. Wa innama nadhkuru shay'an min dhalika ala sabili tabarruk, lakini tutataja kitu tu kwa Kwa kusudia kutabaruk. Fanaqul al-ism ma dalla ala al-musamma. Tunaposema bismi, hii ism maana yake yenye kujulisha kile ambacho unachokiita. Wa lafdhul jalala, na hii lafdhul jalala Allah alamun, ni jina ala dhati taala, juu ya dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warrahman warrahim, na hizi sifa mbili Rahman na Rahim, sifatani ni sifa mbili lillahi za Mwenyezi Mungu, maakhudhatani min arrahma, zimechukuliwa katika mada ya arrahma. Wahia, na hii rahma maana yake nini? Ni riqatun fil qalbi, ni ule upole uwepesi katika moyo, taktadhi tafadhul wal ihsan, inayopelekea kumfanyia mtu wema. Wahuma fi haqqi llahi bimaana almuhsin, na hii arrahman na arrahim ukinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maana ya yule ambaye mwenye kufanyia ihsani au mwenye kuwafanyia fadhila waja wake, au murida alihsan, au mwenye kutaka kuwafanyia wema. Idh la yajuzu, kwani haifai itlaqu rahma, kutumia neno rahma ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, bimaanaha alasli, kwa maana yake asli, alladhi huwa riqatun fil qalbi, ambaye ni wepesi katika moyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameepuka na sifa zote ambazo ni upungufu, na yeye hana sifa aliyokuwa nazo sisi binadamu. Darasa yetu ya mwanzo tunaishia hapa, na insha Allah Taala tutakuja kuelezea alhamdulillahi na mengineyo kama alivyoeleza mwandishi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.